Yake. Come out! Come out! Hilo shimo liwachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo, shimo limwachie. Noka! Yes, utoke huko, utoke huko kwa jina la Yesu Kristo, utoke huko kwa damu ya Yesu Kristo, toka sasa kwa jina la Yesu Kristo, toka sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Come out!
Come out. Come out. Toka kwenye hilo shimo.
Oh, spirit. Come out!
Come out.
Panda utoke.
Paka utoke.
Panda, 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 panda.
Panda, panda.
Move now. Go out! Come out! Tunaachia hii nguvu ya Roho Mtakatifu. Come out! Panda sasa.
Panda utoke.
Njoo. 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 Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Mungu Baba.
Asante Mungu Baba.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Wake up! Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Mungu Baba.
Asante Mungu Baba.
Amen.
Amen.
Aitwa nani? Eh? George. George, wake up. Amka.
Amka George.
George. Hongera. Uko wapi hapa?
Kanisani, kwenye nyumba ya Mungu.
Eh? Unasema?
Nipo kwenye nyumba ya Mungu.
Uko kwenye nyumba ya Mungu. Ah, hivi nyumba ya Mungu ina ndio iko hivi kumbe. Okay, umekuja saa ngapi hapa? George, nini kimetokea?
Nilijiona nilikuwa niko kwenye giza.
Ongea tu kwa sauti.
Nilijiona niko kwenye giza.
Ehe.
Nikawa nahisi mgurumo. Na pia nikawa nasikia kama kitu kinatembea mwilini kama shoti, lakini sikuweza kutambua ni nini.
Okay, kule shimoni, ama kule ulipokuwa gizani, ulikuwa na nani?
Nilikuwa naona giza, nasikia mgurumo kama wa simba tu, mgurumo kama wa mnyama, kama simba, ndio.
Unasikia? Kama simba vile. Ehe.
Lakini sikutambua, sikuona kitu chochote, nilikuwa naona giza.
Okay, ikatokeaje sasa?
Nimeshtuka kwamba nimetoka kwenye giza. Baada ya kutoka kwenye giza, nikashtuka kwamba ule mgurumo wa mnyama ulipoanza kupotea, ndipo nilijiona niko kwenye mwanga.
Okay, hebu niambie George. Nini hasa ambacho ungetamani Mungu akufanyie ulipokuja, mambo yako yale ambayo yameharibika, ukatamani Mungu ayarekebishe?
Ningetamani nijitambue na niweze kupata kazi kwa sasa.
Ujitambue na uweze kupata kazi.
Ndio,
George, unakunywa sana lakini eh?
ndio.
Okay. Kuna jasho ilikuwa na kutoka, ile sumu ya pombe yote ilikuwa inakaushwa kwenye mwili wako. Yaani ilikuwa inanukia jasho, ilikuwa inanukia sumu ile ya pombe ya kilevi ile.
Lakini pia Mungu amekutoa huko shimoni ulipokuwa wamekuunganisha
Ndio.
kwa waabudu shetani. George, walipokuwa wamekuunganisha kule kwa waabudu shetani kule, Mungu amekutoa huko.
Ndio. Amen.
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 Unasikiaje mwili wako?
Sasa hivi nasikia vizuri. Nilikuwa na maumivu kwenye mgongo, nikisimama muda mrefu naumwa, nikilala nasikia maumivu sana wakati nikija kuamka asubuhi.
Ehe. Ehe. Eh.
Ila nasikia kama mgongo wote umeachia.
Amen. Kwenye familia yenu mtoto wa kiume wa kwanza ni nani?
Ndio mimi hapa.
Ndio wewe.
Ndio.
Unajua kwamba ni maombi ya dada yako aliyoandika mwaka jana au mwaka huu? Eh? Katika yale maombi ambayo Irene aliandika ile tarehe ngapi tukayatoa, si ndio? Tarehe 15 Jumanne. Mojawapo ya hitaji aliandika kaka yake Mungu amfungue aokoke.
Na niliotesha ndoto mbaya sana.
Hebu
Wiki iliyopita niliota ndoto mbaya ambayo nikabidi nimpigie dada simu. Mi nilikuwa ni mtu ambaye siamini mambo ya maombi,
Ulikuwa waamini kabisa?
ila nilioteshwa ndoto ambayo nilikuwa niko nje ya nyumba yetu nimelala, nilikuwa niko kifua wazi.
Ndio.
Pembeni alikuwa yuko mama na tuseme ni mtu anayeombea mama pembeni, akawa amemwelekeza, anamwambia mwanangu ndio yule pale. Kwa yule mama akawa anafanya maombezi ndani ya moyo bila kutoa sauti, yani bila kutoa, yani kuonesha kwamba ananiombea, ila mimi nikasikia mwili mzima unawaka moto, nikanyanyuka nikakoroma kama simba, vioo vikavunjika vya nyumba yote. Basi mama akamwambia acha, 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 akaacha. Ndio ile hali ikanirudi, nikarudi, ikarudi hadi hapo. Akaniuliza ni nini kimetokea, nikamwambia mimi sijui, ila baada ya hapo nikaamini kweli labda naweza kufunguliwa, nikabidi nimpigie sister nimwambie niweze kuja kwenye maombi. Na jana kuamkia leo niliweza kuotesha ndoto nyingine mbaya kwamba nilikuwa nimefanya mtihani kipindi nasoma Kenya. Nimefanya mtihani, nimemaliza, nimekabidhi kwa mwalimu. Baada ya nusu saa mtihani wangu unatafutwa huonekani. Basi nikawa nalia sana huo uchungu, na kweli mimi nimesoma Kenya mpaka la 8 nikaenda mpaka form 4. Lakini kuna kipindi nimeenda kufuata results za class 8, zile results zikawa hazionekani mpaka leo, lakini zilikuwa hazina umuhimu sana, lakini zilikuwa hazionekani. Niliweza kupata za form 4 lakini class 8 hazikuweza kuonekana mpaka leo.
Mungu amekufungua katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kile ni hitaji lake ambalo aliandika katika yale mahitaji 7 au zaidi tuliyoyatoa siku ya Jumanne, na leo siku ya Jumamosi kaka yake alikuwa wa kwanza kunyosha pia mkono wale wanataka kuokoka pale kabla hata hajaitwa huko mbele kuombewa. Fikiria kutoka mtu ambaye alikuwa haamini maombi na mpaka Mungu kumfungua namna hiyo, na kuhakikishia imetendeka kwangu na kwako pia. Utakuja kutushuhudia hapa kwa kazi na mambo mengine yote yatakapoenda vizuri.
Amen.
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 Mungu akubariki sana.
Asante.
Amina. Okay. Niliogopa tu kumuuliza mambo mengi hapa, lakini si unajua hiyo tatu ya simba iliyoko kifuani? Uliochora. Na tatu maana yake, ndio maana nikakwambia pale mwanzoni kijumla kwamba Mungu amekuponya na waabudu shetani, amekutoa kwa waabudu shetani. Sijui kama ulinielewa nilipokuwa nakwambia hivyo. Kwa sababu hiyo tattoo ambayo umeiweka kwenye kifua chako ya simba, maana yake uliingiza ile spirit ya Freemason ambayo inasimamia simba. Kwenye Freemason kuna wanyama kadhaa kama 7 ambao utakuta kwamba wana, sitaki kufundisha huko manake sio somo letu hapa wala tuhitaji, lakini tayari ulishaunganishwa kwenye waabudu shetani na kwenye hiko kitengo ulikuwa kwenye idara ile.
Kwa kama ambavyo Mungu amekufungua, ulijua kwa nini tumelenga sana kwenye kifua chako? Of course ulikuwa hujifahamu, hujui kilichotokea, lakini wale ambao wanafahamu wanajua kwamba tulikuwa tunapiga sana kwenye kifua chake. Tulikuwa tunavunja ile nguvu iliyoko hapo ya waabudu shetani ambayo alijiunganisha kwa njia hiyo. Mungu amemponya katika jina la Yesu Kristo. Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo. Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa damu.
Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Achia sasa.
Achia.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Achia sasa.
Achia.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Achia sasa.
Achia sasa.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Achia sasa.
Achia sasa.
Kwa neno la Kristo.
Kwa neno la Kristo.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Mungu Baba.
Asante Mungu Baba.
Amen.
Amen.